Hii ni kwa wale wana wote waongo waongo na ombea. Let's get him.
Tangu naanza kuwa nijijua, so nikaanza jiepusha na umbea, na jopo la washikaji waliozingua, kisa tu walinijua, so nikaona maisha sio fair. Kuna kimbizana na Mr on air, huku napambana walishe niote sawa, ingawa nachana vya maana tofauti sana na jana, kipindi nafanya pana alicompare na be washikaji so msafi, niko solo na gari sina mwendo kasi, niko dodo, ndo maana hata babes wakale one photo hauna kasoro. Gotta know it's like mi nataka ukadithie pia stori hizi, naandika mavitu anatoka kichwani, so ya wizi. Afu sina muda maana kila siku niko busy, siwezi hata kulala nyumbani, mama ananiona chizi, shua ndo ananiona popo giza, main chick mara utaniliza, napiga chops kama loco pizza, wananiuliza shit.
Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Haturoll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbea. Ya uongo.
Ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea. E bwana, OMG uongo na umbea umbea, wakiwa wamemshirikisha Baraka Da Prince, bonge moja la chorus, bonge moja la wimbo. Sawa bana, yani huu ni uongo na umbea umbea, unaendana na kitu ambacho ninachoenda kukizungumzia leo. Sawa bana, yeah. Kama kawaida yangu mimi kama hii hapa kukaa na wewe kupiga story kama tunaelezana vitu vingi sana, sawa eh? Na leo bana, kitu ambacho nachoweza kukizungumzia, nimeenda nimepita mtaani kupiga story na watu wakanieleza vitu vingi sana, na nimepata maoni mengi na nimejifunza pia. Sawa, iko hivi yani kwamba uko na mpenzi ama mke umeoa, alafu unakuja kugundua kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na mzazi wako, aidha mwanamke ama mwanaume, si ndio? Ni maamuzi gani utakayochukua? Kuna watu wamefunguka sana, sawa? Sio mchoyo, sina iana, nitakupress play ya sauti zao uweze kuzisikia.
Na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Haturoll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea.
E bwana, langu jina naitwa Babuu Nyamahala. Unaweza kunipata kwenye Instagram kama babu_Nyamahala, kwenye Facebook Babuu Nyamahala. Hii ni uongo na umbea umbea, lakini ni true story kutoka kitaani. Watu wengi sana wamefunguka, sawa bana. Nipate kwenye Instagram kama babu_Nyamahala, kwenye Facebook Babuu Nyamahala. Sasa je, kwa mfano hivi utafanyaje ukigundua kama mpenzi wako ulionaye ana mahusiano ya kimapenzi na mzazi wako? Hili ni swali, sikiliza.
Tambo nipo.
Yes bro.
Niambie kama kawa kabisa nimesikia.
Aje. Shwari, mada umeisikia? Hebu nipe maoni yako.
Kwangu mimi kwa mfano yani ndo nimeshagundua kabisa.
Yeah.
Kwanza namwacha mke wangu.
Unamwacha?
Ndiyo kabisa.
Kirahisi tu utamwacha kwa sababu umegundua tayari na mahusiano ya kimapenzi na babako.
Sio kirahisi, yani ndo hivyo, yani ndo hali halisi yenyewe, lazima nimwache. Kwa sababu mwisho wa siku, kwa sababu unajua siwezi kumwacha baba.
Alafu mwisho wa siku. Yeah. Ehe.
Unajua ni kitu ambacho hakipo yani kabisa.
Yeah.
Huwezi kusema kwamba nimempa taraka baba.
Yeah, haiwezekani.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni mke tu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Tapata mwingine.
Sasa huoni kama ukimuoa mwanamke mwingine mwisho wa siku anaweza katokea kama yale?
Whatever, hata kama ikitokea, lakini sasa ndio hivyo, huwezi kumwacha baba, unajua.
Yeah.
Unajua baba ni baba tu. Yaani hawezi kuwa ni mwingine ni baba. Yaani baba ni kashakuwa baba. Unaona? Lakini cha msingi sio kwamba nitamwacha baba, nitamwacha mke wangu afu baba nisimwambie chochote. Lazima nimwambie.
Eh bwana, shukrani sana bro. Unafahamika kwa jina gani?
Anaitwa Jabiri.
Usikose kutazama Bisma Television na kusubscribe pale kati.
Haina noma.
I don't know, aje bro.
Baridi mwanangu.
Shwari.
Eh bwana, mada fresh umeisikia vizuri kabisa. Wewe nini maoni yako?
Maoni yangu hapo ni ushahidi kamili. Kama ushahidi nimeukamilisha, ninachokifanya namwacha mama watoto tu.
Yaani simple tu unamwacha mzee, mwisho wa siku inakuwaje?
Kwa sababu tofauti uliokuwepo hapo ni mzee na mwanamke. Mwanamke ni rafiki tu, mzee ni babangu kama baba.
Mahusiano kati ya wewe na baba yako itakuwaje?
Kosa liko kwa wote, lakini sasa katika maamuzi huwezi kumwacha baba ukawa na mke. Mke utamwacha, lakini baba huwezi kumwacha.
Eh bwana bro, aje?
Kama kawa bro, vipi?
Yes, shwari. Maoni yako vipi?
Bwana mwana ndo kama hivyo tu kwamba ni madua anazingua. Kwa na maana ni hapo yani hapo atakuwa du na mwaga tu.
Kirahisi tu hii. Umkunjio, yani kumkunjia baba vipi?
Unajua yani maana ni mzee kwanza uweze kwa sababu mzee ndo kakuzaa.
Yeah.
Unakuwa na maana mademo ndo anakuwa same time hajielewi yani.
Ngoza mzee kakuzaa na ruksa kutembea na demu wako.
Kwa sababu yeye hajabaka.
Hajapanga vipi?
Mzee hajabaka.
Eh.
Alafu demu mwenyewe na maana mwenyewe ndo kaachia. Kwa maana fresh tu yani.
Eh bwana, shukrani sana kwa maoni yako.
Hapo.
Bwana, hiyo mada nimeielewa, ila da itabidi tu nikubali matokeo bana, nitafanyaje sasa? Ndo mzee ndo kashafanya hivyo yani, unaona bwana.
Yeah, sasa unachukua maamuzi gani kwa?
Nitaangalia tu maamuzi.
Bwana, kama una maoni yako pia na wewe pia yanahusika hapa ndani. Umeona bana, nidondoshie kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama babu_Nyamahala ama kwenye Facebook Babuu Nyamahala. Pia kwenye namba yangu ya WhatsApp 0653317369. 0653317369. Tuendelee, of course tuendelee kuwasikia kwa sababu kuna watu wamefunguka mengi sana. Hivi una mpenzi ama una mke alafu unakuja kugundua kwamba ana mahusiano ya kimapenzi ama anatoka kimapenzi na mzazi wako. Either wewe ni mwanamke, mpenzi wako wa kiume anatoka kimapenzi na mama yako, ama wewe ni mwanaume mpenzi wako wa kike anatoka kimahusiano na baba yako. Ni maamuzi gani utakayochukua?
Nitategemea kwamba yule mwanamke bana ninaishi naye vipi, labda watoto wangu, ila mimi nitachukulia kama poa tu, kwa sababu mzee kashaweka, ni bali sio kuzuru tena hilo.
Kwa hiyo unamuita mama mdogo ama ataendelea kuwa mpenzi wako?
Mimi nitatoa onyo kali tu, maana da nitafanyaje sasa, ndo mshua tena sasa sababu.
Unamwacha mwanamke?
Mwanamke sisi kumwacha inategemea kwamba labda na mtoto naye, labda ndo tushapanga malengo yetu.
Mahusiano baina yako wewe na baba yako itakuwaje?
Mimi kikubwa nitatafuta watu ambao kidogo wana heshima turekebishe pale, alafu nitatoa onyo kali yani.
Kwa mzee?
Kwa mshua nitatoa onyo kali. Kwa sababu hilo ni bali silo kuzuru, hilo ni jambo sio na faida hapo babu.
Kwa hiyo unamkunjia mzee wako yani?
Ishatokea sasa utafanyaje? Kwa sababu hata ukimwacha mwanamke inakuwa ishatokea hiyo issue, utafanyaje tena babu?
Bwana fresh, asante kwa muda wako.
Haina noma brother.
Poa poa.
Ila aoni yani sio poa.
Yes mwanangu, ni aje?
Ni aje fresh babu.
Shwari. Sasa hebu nigee maoni yako, mada umeisikia?
Mada nimesikia babu.
Ehe, nini maoni yako?
Maoni yangu hapo babu. Hapo mimi hapo mwanamke tu nitampa talaka au sio bwana? Mzee kama mzee atakuwa kuendelea kuwa mzee
Bwana, wengi sana naona wamefunguka kupitia hiki kitu ambacho nimetoka kukizungumzia, wanamwacha mwanamke, lakini unajua baba pia ana makosa yani kiufupi, kwa sababu yeye ndo amesababisha, yeye ndo ameona, anajua wewe yule mwanamke ni mpenzi wako ama ni mke wako. Anajua kama mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, muda wote kitu chochote kimwambia atakuwa yuko tayari kufanyaje, kukufuatisha. Lakini kwa nini hakutumia busara kuweza kuangalia kwamba huyu bwana ni binti yangu, inakuwaje atoke naye? Pagumu hapo, ila endelea kudondosha maoni yako pia kwenye Instagram pamoja na Twitter na Facebook pia Babuu Nyamahala, ama kwenye namba yangu 0653317369. Tuendelee.
au sio bwana? Lakini mwenyewe kama mzee au sio bwana? Yani kifupi mimi nitamwacha tu mwanamke yani kifupi yani.
Sasa uone utakuwa umemfanyia mzee uwepesi kwamba ukileta hata mwingine mzee anajipimia kama kawaida.
Hilo jambo ni vipi hata mzee mwenyewe kwanza yani hata nikimleta mwanamke mwingine nini? Hatutembea naye.
Kwa uko ihali kuishi pale pale ambapo ulipokuwa unaishi muda zamani?
Yani pale zamani?
Yeah.
Pale zamani nitashiti tu.
Utahama?
Nitahama pale.
Bwana fresh sana bro.
Haina noma blaza.
Poa poa. Bwana ni aje bro?
Shwari, habari yako bwana?
Yeah, fresh.
Shwari kabisa.
Bwana, mada yetu ya leo inasema kwamba utachukua maamuzi gani pale ambapo unapogundua kwamba mpenzi wako ana mahusiano ya kimapenzi na mzazi wako?
Yeah, kwamba nitachukua maamuzi gani endapo nikigundua mpenzi wangu ana mahusiano na mzazi wangu.
Yeah.
Yeah. Hapo endapo nikigundua kwamba mpenzi wangu ana mahusiano na mzazi wangu, kitu cha kwanza nitafanya utafiti, nigundue ni nani aliyeanza, yani chanzo kwanza.
Yeah.
Yupi aliyeingia tamaa, endapo mzazi au yule mpenzi wangu. Pale endapo nikigundua mpenzi wangu ndio ingia tamaa, basi sina namna, nitafanya maamuzi ya kumtimua mpenzi wangu. Aende, nitatafuta mwingine.
Ukitafuta mwingine utakuja kuishi naye pale pale ambapo ulikuwa unaishi zamani ama utahama?
Yeah, kwa sababu nitaishi pale pale endapo kama nikigundua mpenzi wangu yule ndo alikuwa ni chanzo.
Sasa umegundua babako ndo chanzo?
Basi hapo sina namna, itakao nitafute maamuzi mengine, nikakae pembeni pasipo kukaa na mzazi wangu.
Utaoa tena?
Kwa sababu atakuwa na mapungufu hayo.
Kwa hiyo kiufupi mahusiano baina yako wewe na babako yatakuwaje?
Hapo yatakuwepo mahusiano, lakini itabidi mimi nikakae kwa mbali zaidi, na baki mahusiano yale yale yatakuwepo.
Bwana fresh, unafahamika kwa jina gani?
Haya, kwa jina nafahamika kama Seni Mwigulu.
Bwana, usikose kuangalia Bismart TV Television.
Haya, haina shida Haya, asante.
Asante. Yeah. Aha, umesikiliza vizuri sana Maoni watu wakifunguka mengi. Najua umeenjoy sana tu, unajua. Sasa nachohitaji ni maoni yako wewe kama wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza sasa hivi. So utafanya nini pindi ambapo utakapogundua kwamba mpenzi wako ana mahusiano ya kimapenzi na mzazi wako? So utafanya maamuzi gani? Mzee ndo kapita ama maza ndo kapita, anapita naye.
Yeah. Hii ni kwa wale wana wote ongo ongo na ombea.
Bana, nimeona nikurudishie tena OMG, uongo na umbea umbea. Yaani ni kwa wana wote waongo na ombea ombea, wote waongo na ombea ombea. Umeona bana? Ya, sasa kwa wale wapenzi waongo waongo inawahusu. Kwa wale washikaji waongo waongo inawahusu. Ya, na kwa wazazi waongo waongo pia. Ila mimi kwa maamuzi yangu hapo, mimi naomba utembelee kwenye kurasa zangu za Instagram kama babu_Nyamahala, ndio utaona jinsi gani nimejibu. Siwezi kujibu sasa hivi. Ama pia kwenye Facebook Babuu Nyamahala. So naomba nikuache hivyo. Nashukuru kwa muda wako kunisikiliza, kuweza kunigea masikio yako, kuweza kuongea hiki ambacho nimekiongea. Mimi sina la ziada, nikutakie usiku mwema, jioni njema, tukutane tena wakati mwingine. Nashtukiza yani. Chao.
Hizi naandika mavitu anatoka kichwani, so ya wizi. Afu sina muda maana kila siku niko busy, siwezi hata kulala nyumbani, mama ananiona chizi, shua ndo ananiona popo giza. Main chick mara utaniliza, napiga chops kama loco pizza, wananiuliza shit.
Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Haturoll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea.
Nikichomoka maskani najiona niko vitani na naweza kuona ni utani, maana hata vita ni fani tangu tunaenda kwa bani zile CD tuna bani alafu tunarudi nyumbani hakuna CD player. Leo nimetoka nigga nataka play fair, how fair, shopping zangu ni Mayfair, nikishtuka chai zangu ni Protea, niko na machiso please I don't care shit. Na mbona tuko now you broke nowadays, lame niggas what you know about games, tryna overtaking MCs, killer verse now your rap is crazy, why wanna own I'm faking, mimi ninajiona I'm straight in. Wakiongea shit about it, siwasikii cause najua deep inside I'm rapping.
Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Haturoll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea.
Yeah.
Ya uongo na umbea.
Mic check 1 4, yani bounce and bounce. Yo, utasikia. Na mtoto mkali kala chepe bros chini bounce. Yo, utasikia. Kitambo nipo street sitoki kama swags when I saw me. Yo, utasikia. Na boy, you know many chaff nigga paf kuna brown chick. Yeah. Na kama ipo sitco naweza kuchana. Yeah, tawaficha sana huu na kama ikikuwa beat na ukashindwa kuchana. Tazomewa sana huu na kama naishi street na ukashindwa ku spread na ma real niggas ambao tuna keep it real na kwanza kucheka cheka kutwa nashinda kungama kama gay nigga mchika leo get shot nigga maana kuimba kama mimi pia uwezi. Yeah. Ukiambiwa uimbe nyimbo zangu mimi pia uwezi. Yeah, ukiambiwa fanya kazi unachagua kazi ngumu pia uwezi. Yeah, unachonishangaza mpaka kwamba Mungu napo pia uwezi. Yeah, nigga, you serious man.
Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea. Ya uongo na umbea.
Yeah. We just say goodbye
To the bottom and hello to the top. That's the low life lifted, man.